Mume wangu, he was like, "I am not worried about you," but I was worried sick. Alikuwa ananiambia, yani, "Don't worry, enjoy, relax." Mama wangu yani amenitumia message, "Mwanangu, Mwenyezi Mungu akusaidie." I have a very good support system, sio tu familia, hata timu yangu, marafiki zangu, watu wanaonizunguka. They really support me.
Mwisho Mwisho maliza na wananchi, mashabiki wa Yanga ambao wamekupokea Zuchu na hii emotion.
Nashukuru sana kwa uongozi wa Yanga kwa kuniona na kunipa nafasi hii. I'm really humbled, to be honest with you. Mimi ndo nakuwa mwanamke wa kwanza ku headline hizi siku za soka mbili za kimataifa, lakini pia kwa tetesi nilizozisikia, mimi ndo headliner niliyelipwa hela nyingi kuliko headliners wote. So naweza kusema hii yote imewezekana kutokana na watu wa soka au wana Yanga, timu ya Yanga kutambua nafasi yangu kwenye tasnia kama mtoto wa kike. Watu kukuchukulia kwa ukubwa huo sio kitu kirahisi, so I'm the first.
Hii ni video ambayo Zuchu alikuwa anafanya mahojiano na timu ya Yanga, si ndio? Sababu yeye alikuwa headliner wa Yanga Day na alifanya kitu kizuri ambacho kimeleta mjadala mpaka kufikia hatua ya mashabiki kuanza kulinganisha ama kufananisha show yake na show ambayo Mbosso ilifanya siku ya Simba Day. Lakini hapa bana alikuwa anaeleza kwa emotions kabisa support ambayo ameipata kutoka kwa familia yake na marafiki zake na watu wake wa karibu kabla ya performance ya Yanga Day, na unaona kabisa anakuwa so emotional, anafikia hatua ya kutaka mpaka kutoa machozi kutokana na kwamba anaeleza namna gani anapata love kubwa sana na support kubwa sana kutoka kwa timu yake na pia kutoka kwa watu wake wa karibu. Alisema siku ama muda mchache kabla ya kupanda kwenye show aliweza kupewa message, alipata ujumbe kutoka kwa mama yake ambaye alikuwa anamuhimiza kwamba atie moyo afanye kitu kizuri, na akawa kama anamuonyesha kabisa kwamba anamwaminia kwa hiko ambacho anakwenda kukifanya, lakini pia sema kwamba watu wake wa karibu. Lakini kwa namna ambavyo bana Zuchu alikuwa ana explain bana, ilifikia tu mpaka anataka kulia hivi. Lakini pia unakumbuka wakati alikuwa kwenye finali za CHAN 2024, katika uwanja wa Kasarani Nairobi, pia alipigiwa simu na mamake pia kutaka kumuhimiza na kuwepo live on interview kwenye kipindi cha 10 over 10 cha Citizen, lakini hapo pia alikuwa so emotional na akataka pia kulia. Sasa inaonyesha ni jinsi gani familia yake inamsupport na jinsi gani familia yake waga inamshikilia sana wakati wakaenda kufanya vitu kama hivi. Naweza tukasema kwamba ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wana support kubwa sana ya watu wake wa karibu bwana.